Haujadondoka? Kwa sababu watu mtaani wanatengeneza fedha na uchumi kwa sababu Yanga inacheza. Vibanda umiza vyote vitakufa vile. Kwa sababu mechi za Simba mashabiki waende kuangalia. Kwa uchumi wa nchi hii unatengenezwa na Yanga Sports. Uchumi wa Afrika Mashariki na Kati anatengeneza ni Yanga Sports Club. Sasa kama Yanga haichezi au Yanga ikitolea kuna kabingwa barani Afrika, uchumi wa Afrika utatikisika? Wewe utapenda?
Mwalimu mmoja kati ya mwalimu.
Utapenda? Kazi anafanya Clement Mzize. Maseka yako akina Rashford hawa wadogo wadogo hawa, wakina Haaland hawa, wana kila sababu wajifunze mwangalie Clement Mzize. Kapata nafasi tatu kafunga goli hizi. Ni mchezaji ambaye kama Tanzania ni fahari ya Tanzania, ni tunu ya nchi hii. Kwa Watanzania maana yake atakiwa tumulinde na tumuombee, kwa sababu tunaamini baada ya Mbwana Samatta, dhahabu ambayo imebakia katika ardhi ya Tanzania, kazi yake ni moja tu, tuisafishe tukaiuze, ni Clement Mzize Didier Drogba. Anafanya kazi kubwa, anafunga kule CAF Champions League magoli makubwa, anafunga timu kubwa kama TP Mazembe. Hiyo sio jambo la kawaida. Kwa nyie waandishi wa habari mnatakiwa sasa muandae makala kubwa na uambie Watanzania huyu Clement Mzize Didier Drogba ni dhahabu ambayo inahitaji kusafishwa. Anafanya kazi kubwa sana. Ni top scorer kwa maseka wote ligi kuu Tanzania bara ndani ya Yanga Sports, si ndio? Ana goli 6 na assist 4, si ndio? Kawafundisha wako kina Ateba kina Mukwala. Kwa lazima mjifunze kuwa muangalie ni nani? Muangalie Clement Mzize kana nakumbuka. Nikwambia katika kitabu kimeandikwa The Little Bob Paisley, kocha bora kwa muda wote ligi kuu ya Uingereza alifundisha Liverpool 1983 mpaka 1991. Amekaa miaka 9, alichukua vikombe 20. Nikokwambia kuna kitabu kasome ukurasa 113. Alimtabia Ramovic kwa huyu atakuja, kuna mtu anaitwa Ramovic. Kasome iko kitabu. Sasa kocha limeandikwa kwenye kitabu ya Uingereza na kocha bora muda wote Uingereza, Bob Paisley, alafu leo kuna mtu anakuja kumdharau. Alivyoanza tu Ramovic na mikelele ya mashabiki niwaambia, nyinyi hamjui mpira. Kocha mara ya kwanza tunaona zile jinsi anagusa na achia, unaona kabisa kuna kocha. Na sisi tukamwambia tumpe muda. Binadamu yoyote au kocha yote tumpe muda. Leo wana Yanga wote wanafurahi wanapiga makofi nani? Ramovic. Kwa sababu leo unamuona Stefano Aziz Ki akikaa na mpira sekunde 60 anakata mshahara milioni 10. Kwa ndio ndo falsafa yake. Gusa achia twende kwake. Ndio maana Masa amepiga bao ngapi? Bao tatu. Anagusa Clement Mzize, anagusa Stefano Aziz Ki, anatia goli. Kwa maana yake tafsiri ya haraka, kamwambie Gamondi, tumeleta jitu ambayo wao uliobatiza watu kwa maji, limekuja jitu linabatiza kwa moto. Yaani wao bao 5, bao 4 ndio sehemu yake. Hii ambayo Gamondi ya mwaka jana iliyoanza ndio hii ya Ramovic. Mtu apigwe bao 5, bao 4, bao ngapi? Si ndio? Kwa maana yake imekuja falsafa ya Yanga.